Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wasallam tasliman kathiran mazida. Amma ba'd, karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chako, kipindi cha afya ya mfungaji, kipindi ambacho kinaelezea masala mbalimbali yanayohusu afya yako, hasa tukiwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, na vipi tunaweza kuboresha mili yetu, hasa tukiwa katika funga hii ambayo imetulazimu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Vile vile mimi hupata wageni kutoka nchi ya Tanzania ambao ni wakiwa ni madokta watarajiwa, wakiwa hapa wakituelezea masala mbalimbali ambao wametutayarishia kuhusiana na mada hii. Na leo hii tuko naye Dr. Uthman kutoka Zanzibar. Karibu sana. Najua tulikuwa na wewe katika kipindi kilichopita, na sasa pia Mwenyezi Mungu ametujalia kuwa pamoja katika swala kama hili. Na Dr. Uthman yeye anasoma medicine ama sio medicine ama tib katika chuo kikuu cha International University of Africa.
Tibu.
Karibu sana na ujisikie uko nyumbani Dokta. Pengine nikupatie nafasi wa mkuu wa watazamaji wetu kabla tujaambia tumeandalia nini katika kipindi hiki.
Asante sana. Sana. Nashukuru sana. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Kwanza niseme tena ni asante sana ni Sheikh Abubakar kwa kunikaribisha tena studio katika mwendelezo ni wa vipindi vyetu ni vya afya ya mfungaji. Natumai watazamaji wetu wamefaidika ni kuanzia mwanzo wa vipindi hivi mpaka kufikia leo, na natumai leo tena watapata faida ni nyingi tu kuhusiana na saum, na wataelewa ni haswa wanafunga baada ya takwa na faida gani za kimwili watapata. Kwa hiyo nashukuru sana na natumai watakuwa pamoja nasi.
Okay. Naam, shukran sana. Nadhani watazamaji wetu wamesipokea salamu hizo na wanafurahi sana kuwa wewe upo studio yetu. Mpenzi mtazamaji, leo tunazungumzia bado faida za funga katika mtazamo wa kiafya. Ni faida gani zinapatikana wakati tutakuwa sisi tumefunga ama tuko katika hali hii ya saum, ili tuweze kujua ndani ya mwili yetu nini yanatokea mpaka kunakuwa na faida nyingi kuhusiana na funga ambayo tuko nayo. Naam dokta, katika halaka iliyopita tulizungumzia funga ni nini, tukazungumzia historia yake, tukazungumzia aina za funga upande wa kitiba ama upande wa kiafya, na leo nataka tuzungumzie faida za funga, yani wakati mtu atakuwa anafunga atakuwa anapata faida gani. Tunajua kama ulivyosema kwa upande wa kidini tuna takwa ambayo sisi inatukurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na mambo mengi.
Subhanahu wa ta'ala.
Tukianza upande wa dini, yani faida zipo nyingi sana. Na ukija upande wa afya, nadhani wewe ndio utalithibitisha hilo, kwa faida pia nazo zipo nyingi sana. Pengine tutuambie faida ni zipi ambazo zinapatikana katika mfungaji.
Sasa labda kwa kuendelea na uzuri, umekumbusha maneno yangu ambayo nilianza ni katika kipindi kilichopita, ni kwamba lengo kubwa ni kujikaribisha ni kwa Mwenyezi Mungu, ni takwa kama Mwenyezi Mungu alivyotaka katika Qur'an.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi naamini faida zipo kisayansi na kitabibu, faida zipo ni katika masuala ya kufunga.
Ndio.
Lakini pia ni mimi kama ni Muislamu nasema ya kwamba nazidi yani tunapata uthibitisho ni zaidi kwamba dini ya Uislamu ni dini ya haki, kwa sababu sheria zake ambazo zimekuja ni zote ni haziendi kinyume na maumbile ya binadamu. Kwa hiyo funga ni si swala ni ambalo ni litamletea ni madhara mwanadamu hali ya kawaida.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo funga ni swala zuri ambayo Mwenyezi Mungu amelitilia hikma, na katika hizi hikma ama kwa lugha nyingine faida, leo ndo tutajaribu ni kuziangalia ni kwa upande wa kisayansi zaidi ama upande wa kiafya.
Kwa hiyo nikirudi katika swali lako, yani umesema ni labda ni zipi, yani faida gani yani katika kufunga.
Ndio.
Bila shaka ni ziko faida nyingi na natumai muda ni hautokuwa nasi, lakini tutajaribu ni kutaja zile ambazo ni muhimu.
Ndio.
Kwa hiyo faida ya kwanza ambayo tunaiona ni kuongezeka ni kuchomwa ni kwa mafuta ya mwili.
Mhm.
Na faida nyingine pia ni tunasema ni kupunguza uzito wa mwili, ambapo nafikiri yani tutaendelea ni kuzungumza ni hii moja ni baada nyingine ni bitafsili yani ama kwa upana ni zaidi.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Na pia ni faida nyingine yani tunaona kwamba saumu yani inapelekea ni kupunguza sumu za mwili yani ndani ya mwili.
Punguza sumu.
Ya ndani ya mwili tutajaribu ni kuelezea ni vipi yani inatokea.
Okay.
Na kitu chengine tunaona ni kwamba saum inapelekea ni kupungua ni kwa aina nyingine ya mafuta ambayo inajulikana ni cholesterol. Nilitaja ni kipindi kilichopita na vipindi vilivyopita wamejaribu kuelezea ni wenzangu.
Ndio.
Kwa hiyo cholesterol ambayo hii hapa tukizungumza cholesterol tunaizungumza ile cholesterol mbaya.
Okay.
Tutazungumza zaidi yani cholesterol mbaya ni ipi na cholesterol nzuri ni ipi.
Nzuri ni ipi? Naam.
Tutazungumza ni kwa urefu. Ama bila kusahau ni faida nyingine yani wameenda ni wanavyuoni wengi ni kusema kwamba katika kipindi cha mwezi wa Ramadhan ule mfumo wa umeng'enyaji unakuwa ni unapata mapumziko kwa muda mrefu.
Mm. Mm. Ndio.
Hii ni faida nyingine. Ama kitu chengine pia ni kuna faida ni za kisaikolojia ni pia zinapatikana ni kutokana na funga. Na kwa kumalizia ni kwa sababu tutataka kwenda ni ndani zaidi kuelezea ni ya maswala ili watazamaji nao wapate faida ni vipi.
Mm.
Kuna swala jingine ambalo ni maarufu tu, hata imekuja ni hadithi ya Mtume, ni pia ni kuhimiza hilo kwamba tunasema ni saum ni njia moja ni ya kupunguza shahwa.
Mm.
Kwa hivyo hapa zaidi ninazungumza na vijana ni wenzangu, ni saum ni njia mbadala ni ya kupunguza shahwa na kujikinga na machafu.
Okay, sawa sawa.
Kama nilivyosema ni katika kipindi kilichopita ni kwamba ni asaumu ni junna, imekuja ni katika hadithi ni ngao.
Mm. Naam, shukran sana. Nadhani umetaja faida nyingi na nadhani tukianza kuzizungumzia moja baada ya moja sijui kama tutamaliza kipindi kwa hilo. Lakini tuguse zile muhimu muhimu. Kwanza kabisa kupunguza uzito. Tuanze na kupunguza. Umetaja kuwa saum inapunguza uzito wa mtu, yani kwa kuwa mtu pengine ana unene wa kupita kiasi na nini, inakuwa saumu itamsaidia yeye kuwa atapunguza uzito na atakuwa ni mwenye kuwa na mwili mzuri ama mwili weni ulio sawa. Pengine katika hili dokta, unatuelezea vipi kwa undani?
Sasa katika hili nasema kwamba kwanza turudi tena ni tuseme ni uzito ni ndani ya mwili yani unakuwa ni unaletwa na kitu gani zaidi.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo kama tunavyojua ni mara nyingi yani uzito unakuwa unachangiwa ni na mafuta ambayo yamehifadhiwa ni ndani ya mwili wa binadamu.
Ndio. Mm.
Kwa hivyo yakiongezeka ni mafuta na uzito nao unakuwa unaongezeka yani.
Unaongezeka.
Hata kuna kipimo chengine cha uzito anaita ni lean weight.
Mm.
Hata wachezaji wanakuwa wanapima ni lean weight, maana ni ule uzito safi yani bila ya mafuta.
Ndio.
Kwa hiyo wakati yani mtu anafunga inakuwa tunaona kwamba moja faida ni nilisema hapo kwamba inakuwa kunaongezeka ni kuchomwa ni kwa mafuta mwilini.
Ndio.
Ni vipi?
Mhm.
Uhalisia ni hivi yani kwamba mfungaji, natumai nilitaja katika definition ya kisayansi kule vipi tunachukulia funga kwamba ni baada ni ya chakula chote ni kile kumeng'enywa na kufyonzwa, kwa ni kitu ni takriban kama masaa 8.
Mm. Kumeng'enywa, ndio, na kufyonzwa. Mm.
Kwa hivyo glucose ambayo inatokana na vyakula ni vya uwanga, ni sukari ambayo inatokana na vyakula vya uwanga ndio ambayo inatoa nguvu yani ndani ya mwili, na viungo vingi vya mwili inakuwa unategemea ni hii yani glucose ama sukari, aina ya sukari.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo kama baada ya masaa 8 kutoka mlo wa mwisho, hii inakuwa imepungua, ni kiwango chake imepungua ni katika mzunguko wa damu.
Mm.
Kwa hiyo inakuwemo, lakini sasa kwamba kuna viungo ambavyo ni muhimu haviwezi kutumia ni vyanzo vingine yani vya nguvu katika mwili wa binadamu, katika kufanya shughuli zake yani kwenye mwili wa binadamu.
Ndio.
Kwa mfano ni kama ubongo.
Mhm.
Ubongo Mwenyezi Mungu alivyojalia kwamba asilimia kubwa ni ya hii aina ya sukari inayojulikana kitaalamu kama ni glucose, inakuwa inapelekwa kwenye ubongo kwa ajili ya kuendesha ni shughuli za ubongo. Kama unavyojua ni ubongo tena ndo mambo yote yanakontroliwa ni katika ubongo.
Mhm. Ndio mambo yote ndio kweli.
Pia ni kuna seli chembe hai nyingine ama ni cell ambazo tunaita seli nyekundu ama kwa jina la kitaalamu tunaita kwamba ni red blood cells.
Mm. Mm.
Nazo hizi yani peke yake yani zinakuwa zinatumia ni hii aina ya sukari yani kwa ajili ya glucose kwa ajili yani ya kuzalisha energy yake na kuendeleza ni shughuli zake yani.
Anatumia glucose. Red blood.
Kwa hiyo sasa inapofika kipindi hichi ni cha baada ni kama masaa 8, kiwango cha sukari yani kimeshuka katika damu, kilichobaki inakuwa kinaelekezwa ni katika ubongo.
Mhm.
Kwa hivyo je, viungo vingine yani vitapata ni nguvu yani kutoka wapi?
Mm. Ndio.
Kwa hivyo ni hapa ni kwamba mwili unakuwa unajaribu kuleta ni ile yale mafuta ambayo yamehifadhiwa.
Yamehifadhiwa.
Mafuta ambayo yamehifadhiwa ni katika seli. Kuna seli maalum ambayo kwa jina la kitaalamu tunaziita kama ni adipocytes.
Mm.
Hizi ni seli yani za mafuta ambapo ni hata chini ya tabaka la ngozi zinakuwa zipo na sehemu tofauti tofauti yani zipo.
Ndio. Mm.
Kwa hivyo yale mafuta ni kutoka kule yanakuwa ni yanageuzwa kwa njia nyingine, yani hapo sitaki niende sana huko kwa sababu tutaacha watazamaji, lakini yanageuzwa yani mwisho yani tunakuwa tunapata fomu ya energy ama nguvu ambazo hizi ndo zitatumika
Katika hizi sehemu zingine baada ya kuwa glucose imekimbizwa kwenye ubongo.
kwa hivyo hizi zitatumika katika viungo vingine. Kwa hivyo lengo kubwa hapa ambalo tunahusisha katika ni kupunguza uzito ni hii yani kuvunjwa ni kwa mafuta, kwa sababu yakivunjwa yale mafuta manake uzito unakuwa unapungua.
Mm. Kwa mafuta. Mm.
Na sasa hivi yani pia ni wanasayansi wamekuwa ni wakifanya ni tafiti mbalimbali yani kuhusiana na hii, na tafiti zimefanywa ni kule ni hata kuna tafiti moja nilipita katika website nikaona imefanywa ni hapo Dubai ama UAE, kwamba ilionekana ni athari yani kupungua ni, na wenyewe wanakisia ni kwamba si mtu kufunga siku moja ndo atapungua uzito.
Mm. Mm. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo hii inakuwa inataka mwendelezo kwa baada ya siku. Hata akasema kwamba kwa kila ni wiki 6 mtu kama atafunga ni hii intermittent fasting, baada ya wiki 6 atakuwa amepunguza ni kama pounds zisizopungua 10 za uzito wake.
Mm. Okay, mashallah. Kwa hivyo yani hapo ni masala ya kuwa yani kwanza kabisa sisi tuna sehemu ambayo tuna yani mafuta yanahifadhiwa, na haya mafuta kila yakizidi na ndio sisi tunazidi kuzidi. Sasa wanasema unapofunga inakuwa yani glucose baada ya kuwa ile ya hali ya mmeng'enyaji na kuwa vyakula vishakuwa absorbed vyote vimekuwa absorbed na hakuna kitu, inabidi glucose itumike.
Sasa
Na wanasema ubongo ndio unaohitaji glucose zaidi, na ubongo ndio kila kitu, yani mambo mengi yanafanywa ndani ya ubongo, na kwa hivyo glucose itakimbilia huko juu ili ifanye uhakikishe ubongo unafanya shughuli zake kama kawaida.
sasa sasa ndio sasa
Kama ukauliza swali huku, hizi sehemu zingine za mwili tutafanyaje? Na bado inahitaji glucose, bado inahitaji energy. Kasema itabidi sasa tuchukue mafuta yale ambayo yamehifadhiwa, ambayo yamehifadhiwa yavunjwe vunjwe kupatikane energy.
mafuta sasa ndio
Hiyo energy sasa ikishapatikana inakuwa sasa wewe unakuwa unapungua.
ndio uzito unakuwa unapungua.
Okay, sawa sawa,
Na labda kwa kuongezea, mara nyingine inafika ni hali kwamba kama ile tulipotaja ni katika zile aina nyingine za funga tulitaja ni kitu starvation, kwamba inafika hali kwamba hata ile glucose manake inakuwa ni imepungua ni kwa kiwango kikubwa.
ndio. Ndio. Ndio.
Ubongo bado tunataka ufanye kazi. Kwa hivyo hata haya mafuta yanaweza kugeuzwa katika aina nyingine, ni kemikali nyingine ambayo tunaita ni ketone bodies kwa jina la kitaalamu.
Na glucose.
Hizi pia ni ubongo ni kwa asilimia ndogo unaweza kutumia ni ili ni kuendeleza. Ni kwa hivyo hapa bado tunaona ni jinsi gani ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuandaa mwili wa binadamu.
Alhamdulillah, kwa kweli Mwenyezi Mungu ni fundi sana. Haya, tuje katika haya mafuta, sitaki tuharakishe sana. Tuje katika haya mafuta ambayo yanahifadhiwa. Yaani huwa yanahifadhiwa vipi mpaka inakuwa sasa mwili unaongezeka?
Sasa ni swala zuri tu. Kuna njia tofauti. Njia ya kwanza ambacho watu wamezoea sana katika swala hili, wanaona ni ukila mafuta ndo mafuta ni yale yataingia ni yataenda kuhifadhiwa. Ni kweli kwamba ni ukila vyakula ambavyo vina mafuta ni mengi, mwisho ni baada ya kufyonzwa,
Mafuta ndio. Ukikusudia mafuta mengi unamaanisha deep fry, sio? Ama
ya ni vyakula ambavyo vina mafuta.
kwa sababu watazamaji wetu watafuturu baada ya muda si mchache na vyakula, nadhani unafahamu vyakula vya nyumbani.
Sawa sawa, ni hizo kaimati zote ni zilizotayarishwa kwa ajili ya iftari, yani zimetumika ni kutengenezwa ni kwa mafuta, ni vitu kama hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo vinapoingia ni mafuta, ni kweli yani yanafyonzwa na baadaye yanaenda kuhifadhiwa yani. Lakini kitu chengine kwamba baada ya mtu kula, hata ni vyakula vya wanga. Vyakula vya wanga tunasema ni baadaye vitageuzwa ni kupatikana hii fomu ya sukari ambayo inaitwa glucose.
Ndio.
Hii glucose ikizidi sana mbali na kiwango ambacho kinahitajika na mwili, haitotolewa nje ya mwili, itahifadhiwa, ambapo yani kuna viungo muhimu ambavyo vinahusishwa na uhifadhiji yani wa hii glucose. Kwa mfano kama ini kwenye liver, inakuwa hii glucose inahifadhiwa ni kwa jina hapa, ikisha katika zile cell na kwa tunaita ni glycogen.
Ndio.
Kwa hiyo pia ni glucose nyingine inaweza kugeuzwa
Ndio.
ikawa ni katika fomu ya mafuta na baadaye yakahifadhiwa. Kwa hiyo si peke yake tu kwamba ukila ni vyakula vya mafuta ndio unapata unene ama unaweza kuongezeka ni uzito. Hata hii glucose inaweza kugeuzwa.
Ndio.
Na katika ni metabolism tunaita kwa jina la kitaalamu, hata hizi proteins zinatumika ni kujenga ni mwili, yani tissues, lakini kuna hali ambazo zinakuwa zinaingiliana, tunaweza ni kupata ni compound nyingine ambazo zinahusiana na mafuta ni pia ni.
Okay. Okay. Naam, shukran sana. Kwa kweli naona tukizungumza masala mafuta peke yake naweza tukua kipindi kizima na bado tusimalize.
Sasa mambo ni mengi sana.
Lakini point imeeleweka kuwa kufunga kunasababisha mwili kupungua kwa wale ambao wana unene wa kupita kiasi.
Sasa. Sasa.
Naam, shukran sana. Basi tuende mapumziko alafu tutarudi tuangalie hizi faida zingine za kufunga inshallah.
Sawa, asante sana.
Mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko muda mfupi kisha tutarudi katika kipindi chetu inshallah. Na mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu yetu ya pili ya kipindi hiki, kipindi cha afya ya mfungaji, kipindi ambacho kinaelezea masala mbalimbali yanayohusu afya yako. Iwapo unafungua runinga yako, tulikuwa tunazungumzia faida za funga katika mtazamo wa kiafya. Ni faida gani tunazipata ndani ya mwili wetu iwapo mtu atakuwa amefunga haya masiku 30 ambayo yamo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tuko naye dokta wetu ama dokta mtarajiwa Dr. Uthman kutoka Zanzibar. Karibu sana katika awamu yetu ya mwisho.
Sasa asante sana.
Na katika masala tumezungumzia Masala ya kupunguza uzito, na ukazungumzia kwa undani zaidi jinsi uzito unapunguka vipi ama mwili unapunguka vipi iwapo mtu atakuwa yuko katika hali ya kufunga. Kwa hivyo tuje katika masala mengine. Umezungumzia katika faida za kufunga, ukasema mojawapo ni sumu.
Ndio sasa.
Kwanza kabisa sumu inapatikana vipi ndani ya mwili wa binadamu?
Yeah.
Pili, kufunga kunasaidia vipi mpaka tunapunguza hiyo sumu?
Sawa sawa.
Kwa hivyo haiondoi, inapunguza, kumaanisha kuna mijisumu ndani ya mwili wetu. Kwa hivyo pengine utuelezee hizi sumu zinapatikana vipi?
Sasa bila shaka Sheikh Abubakar, kwamba tukizungumza sumu hasa katika zama ambazo tuko nazo, si swala geni ni kusema ni sumu vipi tunazipata. Ni kikawaida ni madawa tunayokula, kuna chembe chembe yani za vitu ambavyo havihitajiki mwilini, vyakula ambavyo tunakula ni sana siku hizi, ambazo hizi sana ni junk food, pia ni inakuwa zina sumu sumu yani.
Ndio.
Kwa mfano yani hata ni hizi soda, hizi juice zinakuwa ni ya, kuna vitu yani tunaviita kitaalamu kama ni additives ama preservatives, zinakuwa zinatiwa mle kwa malengo yani ya kuhifadhi yani, ama kwa Kiswahili tunaviita vihifadhi, kitu kama hicho.
Soda hizi tunazokunywa pia. Preservatives, ya kuhifadhi kuishi sana.
Katika michele zinatiwa ni additives ya, pia ni zinatiwa ni kwa ajili ya kurefusha ni ili usiharibike ni kwa muda mchache.
Pia katika michele imewekwa
Kwa hivyo ukiuliza ni sumu tunazipata vipi, ni kwamba takriban njia nyingi tunazipata, lakini Mwenyezi Mungu ani Subhanahu wa Ta'ala jinsi alivyotengeneza mwili wetu kwamba kuna viungo maalum kwa ajili yani ya kushughulikia ni ama kuneutralize yani hizo toxic ama ni kuzimua ni hizo sumu sumu na kuzitoa nje.
njia nyingi sana.
Sasa labda ni kwenda kwamba ni vipi yani sasa yani mwili yani unakuwa unatoa ni hizo sumu, kwamba niseme kiungo ambacho yani ni kinashughulika zaidi yani na masuala ni hayo ya kuneutralize ama kuzimua ni sumu sumu katika mwili wa binadamu, kwa asilimia kubwa inakuwa ni ini ama tunalita liver.
Ndio. Liver.
Pia na figo ama kidney inakuwa inasaidia ni katika kazi hizo. Lakini sasa nafikiri ni tuje katika swala la msingi,
Saum na kupungua kwa sumu.
saum hewala, kwamba vipi yani mfungaji yani atakuwa ni anapunguza ni sumu sumu ni za mwili.
Ndio.
Ni swala zuri na ni kitu ambacho ni labda ni watazamaji wetu ni watapata faida nacho sana, na watu wengi yani imani yani zitaongezeka ni hata baada ya Ramadhani na sita ni zitaenda, na hata zikija ni tisa zile watu wataendelea ni nafunga biidhnillah.
Ndio. Sitaenda, ndio. Biidhnillah inshallah. Ndio.
Na pia ni bila kusahau ni Jumatatu na Alhamis watu watakuwa wanadumisha.
Jumatatu na Alhamis.
Kwa kweli ni funga ni kitu mujarab sana ni. Sasa tukirudi katika tena ni swala la msingi ni kwamba mara nyingi yani hizi vitu ambavyo mmevitaja ni vihifadhi ama preservative na hizi sumu sumu zinapoingia katika mwili, nyingine zinapopita ni katika liver zinatolewa, ila nyingine yani zinapata ni bahati yani ya kuhifadhiwa. Na wapi zinahifadhiwa? Ni mara nyingi yani wanasayansi wanasema kwamba zinakuwa zinahifadhiwa, zinadiattach katika yani seli za mafuta, ama kwa jina jingine la kitaalamu tunaziita ni adipocytes. Kwa hiyo sasa tunarudi tena ni vipi yani funga itatoa hizo sumu. Tulishatangulia ni kusema ni kwamba funga inapelekea ni kuvunjwa mafuta, kuvunjwa hizi seli za mafuta, ambao ni process inajulikana kitaalamu kama ni lipolysis.
Ndio. Ndio.
Ni harakati yani ama ni process ambayo inahusisha ni uvunjwaji wa hizi seli za mafuta. Kwa hiyo zinapovunjwa zile seli za mafuta, manake na zile toxic ama zile sumusumu inakuwa zimejishikanisha ni pale.
Ndio.
Kwa hivyo zinapata ni kutolewa, ni zinaenda ni katika ini. Ini zinakuwa zinafanya process ambayo inajulikana kama ni neutralization, ama kwa jina la kitaalamu zaidi tunaita kwamba ni detoxification. Kwamba ni toxic, tunazifanyia detoxification zisiwe sumu, halafu zinatoka.
Zisiwe sumu tena.
Kwa hivyo hii ni mifano kama hiyo. Na mifano kama hivi, yani hata watu ukinunua ni soda nini, unaweza kuangalia ni kuna vitu ni kama sodium benzoate kwa jina la kitaalamu, compound inajulikana hivyo. Zimo zinatiwa kwenye soda zote, yani zinashughulikiwa ni katika ini ama katika liver.
Kwa hivyo hivi ni jinsi gani ambavyo funga inatuwezesha ni kutoa ni hizi takataka na kusafisha ni mwili wetu.
Okay, sawa sawa. Shukran sana. Nadhani process ni ile ile bado kwa bado glucose kwa inahitajika juu, tukafanya mafuta yakatumika, kana unakuwa unapunguza mwili, pia bado unaua sumu.
Asante sana.
Naam, naam, kwa kweli ni jambo zuri sana na nadhani madaktari wakiona kama watu watakuwa wanafanya hivi kila siku wangefurahi sana, kwa sababu watu wangekuwa na mili adimu, yani mili mizuri sana na ambayo ina afya nzuri sana, ingawa ingekuwa mupati pesa, samahani kwa hilo.
Taban. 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 Sasa sio hivyo, sisi hatupo kwamba wateja wetu ni wagonjwa, lakini tupo ni kibinadamu zaidi yani.
Ah, mm,
Sio kwamba tunapendelea watu waumwe ili yani tutengeneze soko, hatufanyi ile ambayo inaitwa commercial medicine la.
mm,
Lakini yani tunataka hata ndo maana tunajaribu ni kufanya ugunduzi wa ni vitu kama chanjo ili yani maradhi yani yasitokee, vitu kama hivyo.
unajua, mm, ndio
Tunahangaika sana, ni wanasayansi wanahangaika sana ni kupata vitu kama hivi. Kwa hiyo lengo ni ubinadamu.
ili sisi hivi sisi binadamu wote wakiwa katika hali ya afya, mtu sikia ile hali imekuwa ngumu, sababu katika watu ambao hawalalamiki itakuwa madaktari hawalalamiki sana katika masala ati oh, hali imekuwa ngumu.
No.
Hamna, kwa sababu wagonjwa kila siku na kila wavumbuzi wakileta vyakula vipya hivi, daktari anasema hapa ndio sawa hapa.
Hakuna ni katika ethics zetu yani kitu kama hicho yani hakuna, ni hatuombi yani watu waumwe yani ili yani tupate soko yani hakuna yani kitu kama hicho yani tupo kwa ajili yani ya kutatua ni ya matatizo yani.
Mm. Okay, safi kabisa. Alhamdulillah, tunaomba tunatamani ni madaktari wote wawe kama wewe inshallah.
Insha Allah, insha Allah.
Na tuje katika masala ya magonjwa ya moyo. Kuna watu yani katika maradhi ambayo yamekithiri sana, kando na kisukari, kando na haya mambo mengine yote, ni masala ya moyo, magonjwa ya moyo.
Ndio.
Pengine kwa dakika chache tu ielezee haraka haraka mgonjwa wa moyo ni vipi, maanake naashiriwa muda umeisha.
Sasa hakuna shida ni, lakini kwa leo ni sitoenda mbali zaidi kueleza ni magonjwa ya moyo zaidi, ila kuna kitu ambacho tunapata ni miongoni mwa faida ni za saum, kwamba saum pia ni inapelekea ni kupunguza ni kemikali inayojulikana kwa jina la cholesterol, nimekuwa nikitaja sana.
Alafu Ndio, ndio.
Kwa hiyo moja kati ya faida yake ni hii, inapunguza ni cholesterol.
Okay,
Cholesterol inacheza ni sehemu kubwa sana katika kusababisha ni maradhi ya moyo.
okay,
Kwa hiyo mfungaji anapofunga anakuwa anasababisha ni cholesterol.
okay.
Na labda vipindi vijavyo ni tutaielezea ni cholesterol ni kwa undani zaidi ili twende yani.
Basi tukomee hapa, alafu kipindi kija kinakuja tutaanza kuzungumzia magonjwa ya moyo, alafu mtazamaji wetu atatuelea zaidi inshallah.
Sawa basi. Sawa, natumai watazamaji yani watatufuatilia katika kipindi kijacho ili yani twende yani ndani kabisa katika hii cholesterol, wafahamu vipi wanaweza kujikinga na magonjwa ya moyo.
Safi kabisa inshallah.
Sawa.
Shukran sana dokta. Mpenzi mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi hiki.
Asante sana.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie mima yastamiuna qawla fayattabiuna ahsana, na atutakabalie saumu zetu na swala zetu na amali zetu zote. Kufikia hapa tuna la ziada ila kukuaga. Ungana nasi katika kipindi kijacho. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.